Mteja, mteja, mteja. Enda ba ya mtini wena.
Wewe acha ujinga.
Acha userious mteja, unamsikia?
Sio mteja yule, shemeji yako. Mke wangu yule si anakuja kuchukua hela mboga.
Mke wako?
Eh, anakuja kuchukua hela mboga.
Ah, naye bwana mke wako naye ana mazoea mabaya sana hujafanya.
Shemu, habari?
Msemaji pita. Pita paka ndani.
Sasa hapa napajua na nini,
Shemeji, kaa hapo.
napenda sifa ile. Sasa shemeji yako namkoromea hivi akana nakujua, si tumetoka nyumbani pale.
Acha kunitoa kwenye mudi.
Ah,
Shemeji, mimi ni mganga wa kweli. Sema shida yako.
Mume wangu nimekuja kuchukua pesa ya chakula.
niazime basi kama una 2,000 hapa.
Yaani mpo serious kweli?
Sasa huyu si nilikwambia anakuja kuchukua hela mboga na yeye. Sasa wewe unaanza kukoroma ukajua labda mtu bei.
Ndugu yangu leo hela tu wa kweli.
Na nini?
Sasa ndio kwanza tumefungua.
Ndio kwa tunafika hapa mke wangu wewe. Au kama unataka kaa pale uone tunavyofanya shughuli hapa.
Yaani nishaingiza mali jikoni.
Eh, sasa naona kelele. Nilikwambia nitatuma bodaboda atakuletea msosi. Ah, unaona naye wanawake hapa.
Yaani kwamba ulimwagiza, yaani ulijua kwamba tutapata nani? Tutapata kuku kweli?
Nilimwambia aje tukifika ofisini. Sasa yeye kaja mapema. Yaani tunatoka leo.
Sasa wagonjwa wanaokujaga saizi, mtu anauma kikohozi, sijui UTI. Kweli UTI mtu mwambie leta kuku mwekundu. Sasa unajua wewe unataka umchinje.
Eh, wewe nenda nyumbani, mimi nitamtuma boda analeta msosi basi. Sawa?
Au mpe mkaa kama shida ni mkaa huu hapa.
Hamna. Huu hapa tunatumia kudanganyia watu.
Hapo acha kusema kudanganya, usitangaze hivyo, mimi sipendi watu wajue.
Basi.
Sawa.
Eh, wewe nenda hapo mimi nitamtuma dogo boda huko.
Ah, nenda kinyume nyume.
Eh, mwambie mke wako aende hivi. Nataka adondoke mke wangu wakati tunajua kabisa sisi sio wanyama.